Leo nimetoka huko California Church, huko California hiyo side ya Makongeni na huko huko Mavita.
Wapi? Ah,
Kutoka huko mama mwingine hapa kaniita chana niambia aje, kuja nikubuy bajia ya 10.
baje ya tendi unaenda.
Nikaenda, imagine hata sikuwa hata na pesa zingine, nishatoa sadaka kwa church, imagine.
Kwa hiyo lazimisho walikutolea kwa mfuko. Umetoa mpaka unabaki bila 10 bob.
Ah, ah, si mimi mwenyewe nilitoa, imagine. Mpaka nikaenda tu akanibaia na soda nikakunywa.
Ule mama mwenye alikuwa amechomeka hapa na mafuta alikuwa
Ule mama anafunga pale.
Eh, huyo sasa.
anatembea hivi.
Sasa hii amepona, amewekwa chuma kwa mguu.
Sasa wewe naye nikuulize, yaani mtu anaweza
Eh.
Akimeza sumu.
kukuita kutoka kwa njia akubaie bajia hata kama lameka kitumbaa utajuaje?
Hapana, hizi ikakitumia kwa sababu ni rafiki ya mamangu.
Au kwanza unakumbuka ule
Oh.
Ona bana, cheki wale warembo wale wale, tuende tukawaone.
kunguru nyeusi? Leo amekuja church. Na leo ni maajabu amekuja church.
Kuna pesa
Sijai muona church.
Mhm.
Ajai kuja.
Ah, sasa nasikia vibaya.
Acha kufunga mapua, ingekuwaje ni wewe?
Saidieni.
Lakini usikie vile wananuka vibaya.
Wananukaje? Hebu kumbuka kama wewe ungekuwa.
Usikie vile wananuka lakini.
Ingekuwa ni wewe pia wewe acha kukuwa na hiyo roho umetoka church.
Ingekuwa ni wewe, acha roho chafu na umetoka church.
Mimi sizopatie kwa sababu mamangu alinipatia pesa ya kununua ndizi.
Acha usikuwe hivyo, acha sisi tuwapee, weka ni roho yako chafu.
Acha basi. Achane na wao. Ah, asanteni.
Aya basi acha niwapee kwa sababu nimetoka church.
Na usikwange hivyo tena siku nyingine ukiwa na wenzako.
Asanteni.
Na acha kufunga mapua kwanza.
Sawa. Wananuka lakini vibaya.
Ai.
Hawanuki, sisi mbona tusikii?
Sawa.
Asanteni lakini Mungu atabariki.
Haya.
Sawa, karibuni tena siku ingine.
Usikii vile walikuwa wananuka vibaya.
Oh, kwa unanuka.
Ah, wewe ndio umesikia zako wewe.
Wewe umesikia, unanuka.
Walikuwa wananuka vibaya sana.